A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV. Kwanza kabisa siku ya leo tunakwenda kujifunza muda huu wa sasa darsa ambalo linasema iqra hadhihi sura thalatha marrati laylan, soma sura hii mara tatu, lakini ni wakati wa usiku. Basi yusiluka mablagha mali kabir, Mwenyezi Mungu atakutengenezea njia ya kupata pesa kubwa, pesa pamoja na mali kubwa kabisa. Lakini watakunu minal aghniyai, na pia utakuwa ni miongoni mwa watu wenye pesa, yani watu matajiri. Mashaallah, ukisoma sura hii basi utakuwa ni miongoni mwa watu matajiri. Mashaallah, fanya juhudi, utakuwa safi na salama. Tena fi nafsi al-yawm bifadhlika Allah, basi utakuwa tajiri inshallah katika kipindi hichi, tena kwa ubora wa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa watu matajiri ambao Allah amewapa baraka zake. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, tunakwenda kuisoma hii, tunakwenda kusoma ni kitu gani ambacho, ni aya gani ambazo ukizisoma unapata kheri hiyo ambayo tunayoizungumzia sasa hivi. Kwanza kabisa ulamaa wanasema kwamba chukua udhu, alafu pili, kaa sehemu safi na salama, yani sehemu utakayokaa iwe ni sehemu safi. Alafu pia wa malabisuk, na nguo zako ziwe ni nguo safi salama. Hapo ni vitu vitatu vyote vinatakiwa viwe visafi. Haya, kingine, baada ya kuwa safi sasa, basi swali rakaa mbili ya sunnatil haja. Utanuia tu kwamba Mwenyezi Mungu, kwa swala hii kwa ajili ya sunnatil haja, yani sunna ya maombi, utaswali rakaa mbili sunnatil haja. Kisha baada ya hapo, thumma ba'daha taqra'u hadha ad-du'a, utasoma dua hii sasa. Kabla ya kusoma hiyo sura, tuelewane vizuri, utaisoma dua hii. Dua ipi hii? Inasema hivi: Allahumma inna nas'aluka yusran laysa ba'dahu usr. Utaisoma dua hii Allahumma, na naisoma taratibu ili ikibidi uiandike, na kama itawezekana basi nitakuwekea hapo katika screen, ili upate kuielewa vizuri. Inasema Allahumma inna nas'aluka yusran laysa ba'dahu usrun wa ghaniyan laysa ba'dahu faqrun wa amnan laysa ba'dahu khawfun wa sa'adatan laysa ba'daha shaqaun. Hiyo ndio dua ambayo utakayoisoma. Naomba nirudie tena ili watu wapate kuinakili vizuri na kama itawezekana kuiandika insha Allah. Inasema hivi: Allahumma inna nas'aluka yusran laysa ba'dahu usrun wa ghaniyan laysa ba'dahu faqrun wa amnan laysa ba'dahu khawfun wa sa'adatan laysa ba'daha shaqaun. Hiyo ndio dua ambayo utakayoisoma. Haya basi, baada ya kuisoma dua hii, hii dua utaisoma mara ngapi? Wakati umekaa katika kile kikao chako, dua hii utaisoma mara 21.
Ikariri dua hii, uiandike sehemu pazuri salama, alafu uwe unaisoma mara 21 wakati umekaa katika kile kikao chako ambapo ndio kwanza umeanza system ya kutaka kuanza sasa kufanya harakati za kusoma ile sura, ambayo sura gani hiyo tunayokusudia? Ni Suratul A'la, yani sabbihisma rabbikal a'la. Hiyo ndio sura ambayo tunayokusudia kwenda kuisoma katika siku hii ya leo, katika hii dua yetu. Na sura hii utaisoma mara ngapi? Tunasema thalathatu marra, utaisoma mara tatu. Isome mara tatu. Na Suratul A'la yenyewe utaisoma mara tatu, manake katika kikazi kile kile utaanza kama ifuatavyo: Bismillahir Rahmanir Rahim, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا wal akhiratu khairun wa abqa. No, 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 no. Kuna sehemu nilikuwa naitafuta hapa. Kuna sehemu nilikuwa naitafuta ambapo ukifika sehemu hiyo unaweka nia yako. Ngoja turudie tena haraka haraka. Sabbih isma rabbika, bismillahir rahmanir rahim, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wanuyassiruka lilyusra. Hapo wanuyassiruka lilyusra, ukifika hapo, hapo ndipo sehemu nilikuwa napatafuta. Ukifika wanuyassiruka lilyusra, hakikisha hapa unasimama kwanza, alafu unasema unachokikusudia, tia nia zako, mueleze Mungu, sasa nahitaji mablagh ya Rabbi, nataka pesa, nataka mali, nataka unifungulie maisha yangu yawe juu ya Rabbi. Nimechoka maisha ya kuombaomba, maisha ya dhiki, maisha ya tabu, maisha ya majanga, maisha ya matatizo ya Rabbi, nimechoka. Sasa ya Rabbi, ninakuomba uniondoshee madhila yote, uniletee kheri na baraka. Nataka pesa, nataka mali. E Mola wangu, nataka pesa, nataka mali. Maana hiyo ndo sabuni ya roho bwana. Hiyo bila ya hiyo hata ibada vizuri huwezi ukafanya. Wewe hujashiba, njaa inauma, unafanyaje ibada? Maanake ili ushibe upate kula na kula upate pesa ya kununua hicho unachotaka kukinunua. Sasa utaishije? Lazima uwe na pesa ili nafsi yako ipate kuwa mutumainna, mutumainna, uweze kutulizana nafsi yako. Kwa hiyo muombe Allah, wanuyassiruka lilyusra, utasema maneno yako, kisha baada ya hapo fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya Wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Hapo sasa suhufi Ibrahima wa Musa umeimaliza Suratul A'la. Utairudia tena mara ya pili. Ukifika wanuyassiruka lilyusra utaweka tena nia zako, alafu utakwenda utamaliza. Utarudia tena mara ya tatu. Ukifika wanuyassiruka lilyusra utaweka nia zako, alafu utamaliza. Baada ya hapo unakuwa umemaliza kila kitu. Walillahi alhamdu. Unapokuwa umemaliza, kisha anasema thumma ba'da dhalika tusalli ala nabi sallallahu alayhi wasallam bi ayi sighatin turid. Kisha baada ya hapo utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sigha yoyote ambayo inaitaka. Ukitaka salatul ibrahimia, ukitaka hii ya kawaida Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim, hiyo sawa. Ukitaka Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, yani salatul ibrahimia yote sawa, vyovyote vile, lakini uhakikishe unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utamsalia Mtume mara 21 mara, mara 21. Kisha baada ya hapo sasa, thumma ba'da dhalika, kadhalika baada ya hapo basi anasema mwanawachuoni taakhudhu almisbah biasabih yadik alyumna, taakhudhu almisbah biasabih yadika alyumna, utachukua taa yoyote ili mradi iwe taa. Chukua taa kwa mkono wako wa kulia kwa vidole vyako. Yani mfano unaweza ukachukua balbu, unaweza ukachukua tochi ukaiwasha, unaweza ukachukua taa yoyote ili mradi iwe taa, mwanga wa mshumaa, taa ya kibatari, taa ya chemli, ichukue alafu ishike kwa vidole vyako vya mkono wa kulia. Kisha ukishachukua taa hii, nini cha kufanya baada ya kuchukua taa hii? Wataqra'u hadhihi al-aya 21 marra, na utasoma aya hii mara 21. Aya gani hiyo? Utaisoma aya hii inasema, falamma nasu ma dhukiru bih, falamma nasu ma dhukiru bih, falamma nasu ma dhukiru bih, falamma nasu ma dhukiru bih. Hii utaisoma mara 21. Baada ya hapo utakuwa umemaliza, na hapo basi subiri kuamka asubuhi uone Allah atakufanyia kitu gani, au Allah atakupa bishara gani katika usingizi. Amka asubuhi uone kitakachokwenda kutokea insha Allah biidhnillahi il-karim. Lakini pia vile vile itakubidi hii uisome usiku, uambatanishe takriban siku saba, siku saba mfululizo, mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama inshallah. Kufikia hapo niseme, wewe ambaye bado hauja subscribe katika vipindi vyetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uendelee kuwa pamoja nasi. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.